يا طالب.
فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye aya ya 11 mpaka aya ya 14 katika Suratul Ahqaf, sura ambayo tunaendelea kuitafsiri katika vikao vyetu vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya aya ya 10 kumwambia Mtume, sema kuambia hao ambao wanaabudu vingine asiyekuwa wewe, mwaonaje au mumewaona wale ambao wanaabudu vingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa haki, ambapo hilo lina ushahidi hata katika vitabu vilivyopita. Akasimama kutoka ushahidi mwenye kutoka ushuhuda kwenye hili, kisha wale kule wakaamini, nyinyi mukakufuru, basi Allah hawaongoi watu wa madhalimu. Hii ni aya ya 10 tuliyosimama nayo jana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 11 asema, waqala alladhina kafaru lilladhina amanu, na walisema wale waliokufuru kuwaambia wale walioamini, lau kana khaira, lau hii ni khairi, yani hili la dini, Qur'ani, huu mtume, lau hii ni khairi, ma sabaquna ilaihi, wasingetuchangulia. Kama hii ingekuwa ni khairi, wasingetuchangulia. Wa idh lam yahtadu bihi, na wasipoongoka, fasayaquluna hadha ifkun qadim, wanasema huu ni uzushi wa zamani. Wa min qablihi kitabu Musa, na kabla ya hiki kulikuwa na kitabu cha Musa, imaman wa rahma, kuwa chenye uongozi na rehma. Wa hadha kitabun, na hiki ni kitabu, musaddiqun, cha kusadikisha, lisanan arabiyan, kilichokuja kwa lugha ya Kiarabu, liyundhira alladhina dhalamu, ili kiwaonye wale waliodhulumu, wa bushra lilmuhsinin, na kiwe ni bishara kwa watenda wema. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale walosema Mola wetu mlezi ni Allah, Mola wetu mlezi ni Allah. Thumma istaqamu, kisha wakalingana, wakasema Mola wetu mlezi ni Allah, kisha wakalingana kwenye hilo shahada. Mwenyezi Mungu asema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu juu yako wala hawatahuzunika. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha, hao ni watu wa peponi, watakaa milele humo.
Jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Ni aya ya 11 mpaka aya ya 14 katika Suratul Ahqaf, sura tunaoitafsiri. Sasa tuangalie yaliyokusanywa na aya hizi ambazo tumezitafsiri leo. Makafiri msimamo wao na wanaoyasema kuhusu waumini, na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafadhili kwa fadhila zozote alizowafadhili, msimamo wao wanaosimama kwa wale ambao huwaona ni wanyonge katika ardhi hii. Aya zina ufafanuzi huo. Sasa mwenye kitabu cha tafsiri kinachojulikana kama At-Tahriru wat-Tanwiru cha Tahir ibn Ashur asema kuhusu aya tulizozitafsiri, hali ya mwanadamu akijiona na nafasi yoyote au na fadhila zozote alizopewa na Mungu, asimamavo msimamo kwa wale ambao ni wanyonge. Ndizo hizi aya. Mwenye At-Tahriru wat-Tanwiru asema hadhihi hikayatu khata'in akhar min akhta'i hujaji al-mushrikin al-batila. Haya, hizi ni hikaya za makosa mengine hizi tunazozitafsiri na hawa wanaolengwa ni hikaya za makosa mengine, min akhta'i hujaji almushrikina, katika makosa ya huja za washirikina, albatila, huja zilizo za batili. Wa huwa khata'un, nayo ni makosa, manshauhu, matokeo yake makosa haya, al-i'jabu bi anfusihim, ni kule mtu kujiona kwa nafsi zao. Wajua mtu siku zote akijiona lazima hupatikana makosa katika kule kujiona kwake. Hupatikana makosa kwa mtu kujiona kwake. Sasa vitabu vya tafsiri kuhusiana na hizi aya ambazo tunazitafsiri asema makosa haya matimbuko yake ni vile watu kujiona kwa nafsi zao, wa ghururuhum bidinihim, na ghururi zao katika dini yao. Yani mtu hafai kuwa na ghururi katika dini. Kuwa na ghururi katika dini maana yake ni kama kujiona katika dini wafanya sana kuliko wengine, na wengine wawe kwako si lolote, hata kama wanachenda kiasi cha walichoruzukiwa na Mungu, lakini wewe ukawa unakujisikia fulani katika kule kutenda kwako kwenye mambo ya dini. Hili ndilo huitwa ghururi kwenye lolote linaloingia katika masala ya dini, iwe kwenye kuswali kwako, usiwe na ghurur kwenye kuswali kwako kwingi, basi wengine hata kama huswali kwako, hata kama wanaswali ikawa kwako huwachambui. Pengine una suna nyingi, hata mwingine kama una suna, basi ukawa wewe una ghururi kwa lile ulilonalo. Ndiyo makusudio. Fastadallu, ghururi zao hawa wakatolea dalili ala alla khaira fil islam, kwamba hapana kheri yoyote katika Uislamu, bi anna alladhina ibtadaru al-akhdha bihi du'afa'ul qaum, kwa kuwa wale walochangulia kushika Uislamu mvachu madhaifu. Sasa wale wenye nguvu na matajiri wakaona hakuna kheri kwa Uislamu, wala hawa hawana kheri. Kwa nini? Kwa kuwa huu Uislamu umechangulia kushikwa na watu wanyonge duni. Sasa wale mabopari na wenye takaburi wakawa madharau kwa hawa, wakawa na ghururi kwa kuwa hili limeshikwa na dhaifu. Na pelelezeni sana tulivyohadithiwa na Qur'ani yetu hii, utakuta mchinjo ni huo huo. Ajisikia kidogo tu nyonge kwake huwa si chochote.
Yani mtu akajisikia tu kidogo kwake nyonge wasilolote, na nyonge akifanya lolote halikuzwi kwa mabopari kwa kuwa limefanywa na mnyonge. Yani linalokuzwa mara nyingi ni jambo lililofanywa na mtu na chake, ndipo ukaona kufari siku zote. Hata hawa Makureshi walivontaabisha Mtume Muhammad, walimfanya mtume ni nyonge. Ikiwa ni kweli hili analolidai lau hakika, mbona si kama watu wengine? Sikia sana Qur'an, mbona si kama watu wengine? Ndipo akasema waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatin min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa kama za'amta alayna kisafan au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au takuna laka baytun min zukhrufin au tarqa fi as-samai wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu. Haya yote ukiyapeleleza, ukiyatafsiri, ni aya ziko katika Suratul Isra, utakuta pahala pa kutolea dalili kwenye aya nilizozisoma ni pale waliosema hatukuamini mpaka utupasulie sisi chemchem kutoka kwenye ardhi. Kisha hapa au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, umeona, hatukuamini ama uwe na bustani la mitende na mizabibu, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, kisha upasue mito katikati mwa mashamba haya. Hiyo kuwa na shamba la mitende na shamba la mizabibu, utaonekana kwamba kuwa ni mtu una chako. Dalili ya kwanza hapo. Dalili ya pili mpale walipomwambia au takuna laka baitum min zukhrufin, ni kwa kuwa wewe mtume wasimama, walingania, wadai ulilokuja nalo, ina maana huna hata nyumba ya dhahabu. Kwa hivyo wakaweka sharuti la wao ili wamuandame ni angalao awe na nyumba ya dhahabu, au takuna laka baitum min zukhrufin. Hiki na au tarqa fi samai wala nomina ilikuwa nshindikizo tu la uinadi na kiburi na ujauri. Lakini haya ni mawili ya kutolea ushuhuda ya kwamba ubopari wao uliwapeleka ili mtume awe mkweli kwa analolidai, hana chochote cha kuingia kwenye macho ya wanaojua watu kuwa na vitu. Umeona, ndio mwongozo wa Qur'an. Sasa hawa walisema Uislamu hauna kitu kwa sababu walochangulia kushika Uislamu mvachu wanyonge. Fahumul ladhina qalu, hawa ndio walosema, hawa makafiri, ahaulai manna Allahu alayhi min bainina, hawa hivi hawa ndio ambao Allah kawaneemesha kati yetu. Hatari kubwa. Na hii hasadi kumbe ni ya kitambo kulingamana na Qur'ani ilivyosema. Angalia, mnyonge akikuzwa kidogo tu kwa watu huwa nkero. Sasa angalia, hawa ni lile la kuchangulia kuushika tu Uislamu. Hawa wakasema ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, hawa ndio ambao Allah kawaneemesha kati yetu. Kwa maana hivi hawakuonekana wakuneemeshwa mpaka wanyonge hawa, ikawa kitu hiko kwa wale mabopari. Wa huwa nadhiru qawli qaumi Nuhin. Angalia vitabu vya tafsiri vinatuambia haya yapi? Haya yalosemwa ahaulai manna Allahu alayhi min bainina, hawa wale ambao Mungu kawaneemesha kati yetu, kwa maana hivi wamechaguliwa hawa kuneemeshwa kuliko sisi. Wanatafsiri wakasema maneno haya ni mfano wa maneno ya kaumu ya Nuhi waliosema kumwambia mtume wao, wama naraka tabaaka, hatujaona sisi walokufuata wewe, illa alladhina hum aradhiluna badi rai. Umeona, Hatujaona walokuandama wewe isipokuwa watu waliokuwa duni yetu. Ona maneno, hatujaona wale walokufuata wewe Nuhu isipokuwa wale watu waliokuwa duni yetu, wale watu ambao kwetu wanyonge, si lolote si chochote, ndio waliojitokeza kukuandama wewe. Baadhi ya rai, tena wasokuwa na akili. Ina maana walokuandama wewe wanyonge, madhaifu, masikini, hawana chochote, venye dhisha, wenda wazimu. Hani maneno ya watu wa Nuhu hufanana na hao, kwa kuwa waliwadharau walochangulia kuushika Uislamu, wao mabopari kuchangulia. Hii ndiyo desturi ya mwanadamu. Lakini juu ya kuwa ni desturi ya mwanadamu, fiqhi ya Qur'ani inayomuongoza mwanadamu yasemaje? Fiqhi ya Qur'ani inayomuongoza mwanadamu inasema hivi, sikilizeni vizuri sana. Mungu asema, wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard, sisi tunataka kuwaneemesha wale waliofanywa wanyonge katika ardhi. Wanaja'alahum a'imma, tuwafanye wao ndio viongozi. Wanaja'alahum alwarithin, tuwafanye wao ndio warithi wa ardhi baada ya kuondosha mabopari. Ikitafsiriwa hivyo pengine unaona kwamba kuwa kama lugha moto moto kali kali, lakini maneno ya Mungu ndugu zangu, wallahi nimetafsiri ilivyotafsiria. Kwa hivyo ina maana anayemuona mwenzake ni nyonge kwa kushika lolote, kuchangulia kwenye jambo lolote na kuchangulia kwenye jambo, hadha fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Watu waache uhasidi, watu waache uhasidi na watu waache madukuduku wa moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humchanguliza kwa lolote yoyote, wala yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Sasa Mungu asema tunataka kuwaneemesha walofanywa wanyonge, na hapa alolengwa Firauna na watu wake, wale wanyonge ambaye alikuwa akiwatesa hawasi, wakaja wakashika mamlaka mpaka akatoa kanuni za kunyonga na kuua watoto wa kiume kwa ajili ya kuweka yani pingamizi, wasije akazaliwa ambaye atakuja kuondosha mamlaka yangu. Mwenye kuendelea kwa lolote, maendeleo yake ni ya Mungu, na Mungu ndiye alonjalia yeye achangulie, na wewe uko nyuma, maadamu mkiumbe. Na umuonaye ameendelea kwa lolote, wewe mwambie mashaallah. Kisha Mungu katoa amri kuambia na nyinyi munapowaona wowote wamechangulia kwenye lolote, baada ya kusema mashallah, wasalullaha min fadlihi, na nyinyi muombeni Mungu katika fadhila zake. Ndiyo Qur'ani kivamvachwa Qur'ani. Lakini usimuone mwenye mwenzako ameendelea, alikuwa na kibanda kimoja cha tomato, amekuwa na kivibanda viwili, basi ukawa umekuwa hupati usingizi, ilikuwaje akapata kibanda viwili? Ilikuwaje? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Ndio Qur'ani ilivyo. Kwa hivyo wasalullaha min fadlihi. Sasa hatuwezi wala haitakiwi kumfanya mtu mnyonge kwa kuchangulia kwenye wema. Sasa hivi vitabu hapa kwenye aya tunazozitafsiri ni kwa kuwa kero lote la walotakabari na ujauri wote na maneno machafu na chuki na vitimbi, ilikuwa eti mitume imeandamwa na watu wanyonge duni kwao wasokuwa hata na akili, kwa mujibu wa aya. Sasa Ash-Shinqiti katika Adwaul Bayan fi tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'an anasema kanu yaskharuna minhum, walikuwa wakiwafanyia maskhara wale wanyonge, fi dari dunia, katika nyumba ya dunia. Manake nkweli siku zote nyonge kwa wenye navyo huwa maskhara na shere tu, au sivyo? Ule nyonge siku zote huwa madharau, na wakati mwingine nyonge aweza kudharauliwa na nyonge mwendedu, akawa hupacha madharau kwa mtu ambaye yeye naye pia Hana kusi, hana kaskazi. Lakini achi naye akawa nini? Achi naye ndakuwa mbopari, ndakuwa naye. Manake kuna wengine hawana chochote, valonao mwendo nzuri tu, kuchengeza mwendo nzuri. Na ikiwa nkuchengeza mwendo nzuri hamuvashindi vachwa kwetu. Vachwa kwetu maudari kabisa, basi wana nini? Hawana chochote, huchengeza mwendo tu na ujauri. Sasa weza wakati mwingine mtu akawa mjauri, humfanyia mwenzake ujauri na hali ya kuwa yeye hana chochote. Sikia maneno ya Shinqiti, wakawa huwafanyia maskhara katika hii nyumba ya dunia. Wayazamuna, kisha wanadai annahum ahqaru min an yanalahumullahu bikhair, hawa ni wanyonge madhaifu zaidi kuliko kupacha chochote kwa Mungu. Hawa hata kwa Mungu hawastahiki kupacha chochote kulingamana na unyonge walo nao. Wana maneno ya wanadamu, lakini angalia mwenye kusema anaungisha mkono haya zile baiti ambazo wakati mmoja tuliwahi kuzitafsiri. Fakiri pia si nyonge. Yamshi lfaqiru wa kullu shay'in dhidduhu wannasu tughliqu dunahu abwabaha watarahu makruhan wa laysa bimudhnibin wa yara aladawata la yara asbabaha hatta alkilaba idha ra'at dha tharwatin khada'at alayhi wa harraqat adyabaha wa idha ra'athu yawman faqiran 'abira nabahat alayhi wa kasharat anyabaha. Yamshi alfakiru, huenda mtu fakiri, wa kullu shay'in dhidduhu, na kila kitu kikawa kinyume naye. Maskini fakiri kila kitu, ukivaangalia hata wahisani wako, hata watu wako, walo wako, wakwenu, utawaona wamebadilika tu. Mara utamuona mtu anavokuangalia sivyo alivyokuwa akikuangalia, anaponena navo sivyo anavokuwa akinena. Ukiuliza kweli sababu yake ni nini, amebadilikia tu kwa sababu iye ni kiburi pia. Yamshi alfaqiru wa kullu shay'in dhiddu wannasu, na watu, tughliqu dunahu abwaba, wamuonapo fakiri humfungia mlango. Watarahu makruhan, wewe utamuona fakiri ni mtukivu. Walaisa bimudhnibin, wala hakufanya dhambi, hakufanya dhambi kwa Mungu, malipo akalipwa ufukara. Wala tajiri hakufanya wema kwa Mungu akalipwa utajiri. Watarahu makruhan, wamuona fukara ni mtu wa kutukiza. Walaisa bimudhnibin, na hana dhambi zote. Wayara aladawata, akawa huona uadui. La yara asbabaha, hutafuta sababu hazipati. Mbona ufanyiwa uadui, sababu zake nini? Hakuna. Hatta alkilaba, hata mijibwa. Idha ra'at dha tharwatin, wanapomuona mwenye chakula, khada'at alayhi, humnyenyekea. Waharakat adyabaha, wakapigana mkia, tamaa ya kuwa pengine watarushiwa kile chakula. Huyo huyo mbwa. Wa idha ra'athu yawman faqiran abira, amuonapo siku moja fakiri apicha njia, nabahat alayhi, hungurumia ama hunlulumia. Wakasharat anyabaha, kantoleana meno ataka kumuuma. Ndio hali ya wanadamu ilivyo, ndio hali ya wanadamu ilivyo. Na angalia Qur'ani jinsi inavyozungumza mwanadamu, ndiye aloshushua Qur'ani eti. Ndipo Shinqiti kasema maneno haya, wakasema ittakhadhnahum sikhriyan, kwenye aya 63 suratu Sad, tulikosea tulipowafanyia maskhara. Haya nimelenga akipenda Mwenyezi Mungu. Hii sura baada ya kumaliza biaunillah, si ndefu hivyo, nitawazungumza ashabul a'raf ambao hapa pia kidogo wakatajwa, lakini sitaki kufafanua, lakini tazungumza hawa ashabul a'raf ni vipi, watu gani, na kesho siku ya kiyama watakuwa na msimamo gani. Kwenye wanavyoni kusema hawa ni watu yalolingana mema yao na maovu yao.
Nataka niwazungumze kwa sababu leo kwenye muhadhara wamestadili wanavyoni kwa sehemu kati ya maneno yao kwa mujibu wa kipande cha aya hii, ittakhadhnahum sikhriyan, tulikosea tulipowafanyia maskhara hawa wanyonge, tulipowafanyia maskhara tulikosea. Kwa nini walikosea? Na kwa nini wajichambulishe wenyewe kuwa walivyofanya ni makosa? Ni kwa kuwa wamewaona wale waliowafanyia maskhara waambiwa udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun, ingieni peponi hamuna hofu wala hamtahuzunika. Hawa ndo akasema tulifanya makosa sisi wakati tulifanyia nini maskhara, wakati tutakapowazungumza kwa ufafanuzi. Sasa basi, maskhara yalofanywa na mabopari kuwafanyia wanyonge, vitabu vinasema wasayaskharu dhuafaul muslimin, watakuja kufanya maskhara wale madhaifu wa Kiislamu, fil jannati, wakiweko peponi, minal kuffari alladhina kanu yaskharuna minhum, kuwafanyia maskhara makufari waliokuwa wao wakiwafanyia hawa madhaifu maskhara, fi dunya, wakiwafanyia maskhara duniani, wahum finnari, na wao wako motoni. Sasa malipo yatakuwa ni haya: wanyonge madhaifu watakuja wafanyia maskhara makafiri, wanyonge wako peponi na makafiri wako motoni. Yatakuja kwa ufafanuzi katika Ashabul Araf. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani tukufu, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Angalia, hakika wale waliokuwa wakosefu, wale walokosea, wale waliokuwa wakosefu, kanu minal ladhina amanu yadhhakun, walikuwa wakiwacheka waumini. Sasa waumini kwa imani zao hawa wakiwafanyia maskhara. Kuna dini ya kushikwa na hawa, kuna dini ya kushikwa na wanyonge hawa, kulingamana na maneno ya kaumu ya Nuh. Lakini angalia Mwenyezi Mungu kisha anavyothibitisha, hawa walikuwa wakiwacheka waumini kwa imani zao. Wa idha marru bihim, wana wanapopita karibu na wao, wakiwapita karibu na wao, yataghamazuna, walikuwa wakishiriana shiriana kwa kuwasengenya. Angalia achingu Islamu, angalia ndio wanadini wetu hao, Ndio hao jamaa, shere shere. Sasa lipeleleze hii, haya yazungumzwa kuhusu makafiri huwafanyia waumini, lakini leo haya makafiri hutufanyia sisi. Makafiri mbali yao wanaotufanyia juu ya hizi istihzai zetu, lakini hizi ni istihzai tunazozipata kwa wenzetu waumini, au sivyo? Angalia, ati amekata kisuruali kimekuwa kama kibinda. Wewe unasema imekata suruali kimekuwa kama kibinda. Hadhihi hiya sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sunna. Mangali ati amekata kisuruali cha magonjo, misuruali midiku, ndio sunna. Hujui sunna ni shere, si shere? Ni shere ilofanyia. Angalia zikando zao, ati imekuwa kila mtu siku hizi ukata zikando. Ukata zikando kwa sababu nguo ya Muislamu ni nisfu saq, na ndio sunna, na haitaki masala kuburuta buruta miguo ukawa husaidia manuspa kufagia barabara. Sunna ni hii. Kwa hujaiweza hiyo sunna, usikejeli anayoiweza. Sasa haya mambo ya shere hatuyapati kwa makafiri, huyapata kwa Waislamu, na hufanya shere kwenye mambo yaliyothubutu. Sasa wa idha marru bihim yataghamazun, hizi aya ziliendelea mpaka kwenye neno la Mungu, falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun ala al-araiki yandhurun, leo wale waloamini watakuwa wakiwacheka makafiri, tena wakiweko juu ya viti vya enzi wakiwatazama. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yafalun, je, washalipwa, wamelipwa makafiri yale waliokuwa wakiyatenda? Wamelipwa, kwa sababu duniani walifanya shere kwa kuwafanyia maskhara waumini. Kesho siku ya malipo waumini watawafanyia shere wakiweko peponi, Tena katika viti vya enzi, na wao wako katika moto. Haya ni malipo yako. Na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzifafanua hizi aya, zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya, wamepambiwa wale walokufuru uhai huu wa dunia. Walokufuru wamepambiwa uhai wa dunia. Ndio ukaona kwenye dunia yote kwao, na hata kama yote si yote, lakini mengi kwao wamepambiwa. Zuyina lilladhina kafaru alhayati dunya, wamepambiwa walokufuru uhai huu wa dunia. Ndio ukaona raha zote, starehe nyingi, ujenzi, usafi, mambo mazuri mazuri mengi walonao wao kuliko sisi. Sisi tulizo nazo hazifikii walizo nazo, bali twawategemea nno zaidi kuliko wao kututegemea. Ni pambo wamepewa la uhai wa dunia. Walladhina taqaw, lakini Mwenyezi Mungu asema walladhina taqaw fawqahum yawm alqiyama, wale watako wacha Mungu watakuwa juu yao siku ya Kiyama. Sasa ikiwa tushapewa la kututoa shaka ya kuwa musifanye wasiwasi, mpambo lao kwenye dunia hii, wanawiri kwenye dunia hii na iwe mpepo yao, lakini wacha Mungu watakuwa juu yao siku ya Kiyama. Kwa hivyo siku ya Kiyama daraja nzetu inshallah, na daraja za waumini inshallah. Bakara 262. Waislamu watukufu, aya ya 11 mpaka kwenye aya ya 14 tuliyoitafsiri inaoangazia mabopari walotakabari kuona Uislamu hauna lolote kwa kushikwa na watu duni. Sababu hasa ya kuteremka aya hizi ni ipi? Ilikuwaje mpaka kuteremka aya hizi? Mambo manne niliyoyaona, mbali mengine ambao ilmu ni pana, ni kuhusu hawa nitakaowataja, ndiyo sababu ya hawa makufari kutokwa na lugha hii. Asema inna hadhihi al-ayata, hakika aya hii nazalat fi Abi Dharri al-Ghifari. Kwanza ikantaja Abi Dharri al-Ghifari. Abi Dharri al-Ghifari aslama, huyu alisilimu, aliamua kusilimu. Thumma tabaathu fil imani qabilatuhu, kisha kwenye imani yake akafuatwa na kabila lake. Kabila lake likaamua kumfuata Abi Dharr al-Ghifari aliposilimu na watu wake wakasilimu. Mabopari walipoona akasema, lau kana khairan ma sabaqana ilayhi ghifaru, kama hili la Uislamu khairi, hili la Uislamu kama ni khairi, Abi Dharr al-Ghifari asingetuchangulia, ingekuwa sisi kushika mwanzo, kwa sababu sisi mabopari. Ikateremka hii aya. Mwingine akataja kanat fi Makkah jariyatun rumia, Maka kulikuwa na kisichana Kirumi, yuqalu lahu Zinnira, ambaye jina lake akiitwaje? Zinnira. Labbat da'wata nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu Zinnira aliitikia ulinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoitikia ulinganizi wa Mtume na kusilimu, faqala zuamau Quraish, wale mazaimu wa Kikureishi, mabwana mabopari wakasema, lau kana ma jaa bihi Muhammadun khaira, lau kama ilikuwa hili alilokuja nalo Muhammadin khairi, ma sabaqatna ilaihi Zinnira, asingetuchangulia sisi Zinnira. Zinnira hiki kijakazi kinyonge hiki kisichana, ati atuchangulie ushike Uislamu mbele yetu? Kama ingekuwa huu Uislamu ni khairi, asingetuchangulia. La pili, ikateremka aya. La tatu asema inna jamaata min qabaili albawadi, kikundi katika makabila ya mapori wa shamba wale mabedui wale, kikundi katika hao makabila wanaokaa mashambani majangwani huko, aslamu, waliamua kusilimu.
Kabla sukani Makkatan, kabla ya wakazi wa Maka, wale mabopari wa Maka. Sasa wale watu bawadi walipokuja kuishika Uislamu, faqala ashrafu Makkatan, watukufu wa Maka wakasema, lau kana dinu lislami khairan, lau hii dini ya Kiislamu ingekuwa dini ya khairi, ma sabakatna ilaihi ruatul ibili, vasingetuchangulia sisi watungangamia, au sivyo? Kiwapa mfano tu wa kikwetu wa kisasa ni kwamba nkama ave mwanadini mustakimu wa sunna na awe ni mvuvi, wasemaje hapo imamu? Au awe nchu mustakimu katika dini lakini awe ni nchu wa mashamba kuchema na kunini, wasemaje kikwetu? Wale mabopari wa kikwetu venye bakora za kofi za shaba na kofi ya adhito, basi takuwa madhara. Tambi wa dini nawe kikwetu ambiwa hivi hivyo, taka kunifundisha nami dini mtonyi, sikuangalia yua kwanza, sikuangalia mishipi vako kote. Hii Qur'ani ikitafsiriwa ikitupa mifano, haitupi mifano ya hoko tu yako kote. Tanambia nini we? Enda kaangalie pono kwanza, kwa maana enda katome kwanza. Majababira hawa, watu wa kibri hawa. Tumeelewana sana? Tayeb. Sasa Ashrafu Makka kwa Zinira kasema hivi. La nne katika sababu ya kuteremka aya hii, inna jama'atan minar rijali tahirina wal fuqara. Ona la nne, hakika kikundi katika watu wanaume walotwahara mafukara, watu mafukara lakini twahara. Na mtu hata akiwa fukara twahara, umempata wewe kidaraja. Waislamu watukufu, tuangalieni mambo pande zote. Mtu fukara lakini twahara, utwahara wa nje na utwahara wa ndani. Utwahara wa nje, nguo zake twahara, mwili wake twahara, hufanya dini yake na ibada yake kisawasawa. Undani wake twahara, moyo wake safi na kuchefuka kwa ushirikina na itikadi potofu ndani ya moyo wake. Utampata mtu huyo? Maana alotwahara wa kisampuli hiyo, Mungu katika Qur'ani atangaza vipi? Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul. Sasa anapenda wenye kujitwahirisha. Sasa huwa amejitwahirisha dhahiran wa batina, lakini kwako si lolote si chochote, kwa sababu hujui mipangilio. Wewe vile kujiona ulivyo, huni nyonge, angatwahirikana haya, hujui kwamba ana pendo la Mungu, na pendo la Mungu ni radhi zake. Sasa sema kikundi katika wanaume twahara mafukara, mfano kama Bilal. Bilal alikuwa ni muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pana hadithi zinazozungumza Bilali kutembea peponi. Bilali Muafrika piwa, wallahi alazim, lakini ni katika wenye kutuchangulia sisi kuingia peponi. Ni nini? Ni kwa kuwa dini haiangalii ubopari wa mtu, wala dini haziangalii senti za mtu, wala dini haikuangalii wewe. Dini inaangalia matendo yako, na dini inaangalia kujikurubisha kwako kwa Mola wako. Kwani hakuna zaidi ya Bilali kwenye mizani yetu sisi, kiweupe, kiuzuri wa sura, kitajiri, kikuchambulikana, kikutisha, walikuweko, lakini sio mizani ya Mungu kwa hayo. Mizani ya Mungu ni inna akramakum indallahi, mtukufu zaidi wenu mbele ya Mungu ni ncha Mungu zaidi. Na lau kama mambo yangekwenda kinamna hiyo, Waislamu watukufu, lile kosa liliyotokea kati ya Mwarabu halisi mweupe na Mwafrika halisi mweusi, ingekuwa muyuli ya Mtume ni kutegemea huu alo wake mweupe wa kifahari.
Huyu Abi Dharr al-Ghifari huyu ambaye pia kaonekana mnyonge, kaonekana nyonge kwenye kusilimu kwake. Jamani, kunu mai, tuweni pamoja. Kwenye kifungu cha kwanza cha sababu ya kuteremka hii aya tulisema iliteremka kumuhusu Abi Dharr al-Ghifari aliposilimu na kufuatwa na watu wake. Mabopari wakasema dini hii kama ni dini ya kheri asingechuchangulia Abi Dharri. Ina maana Abi Dharri kafanywa nyonge pia na hawa mabopari, ndivyo sivyo? Sasa angalia tokeo lililotokea la kukosana kibinadamu kati ya Bilali mweusi na Abi Dharri mweupe Mwarabu asili liliamuliwa vipi na Mtume? Ni ubinadamu pia ulimpiga. Umeona hapa alipodharaulika kwa kushika Uislamu, angalia na hapa alionyesha madharau ya kumuonyesha Bilali, na ni Abi Dharri mmoja katika sahabatu Rasulillah. Walikosana kimaneno na kukosana ni kaida. Sasa katika hasira kupanda kwa Abi Dharr akamwambia Bilal, idhhab yabna sauda, kwenda wewe kijana cha mtu mweusi. Unaona maneno Bilali kuna wanaosema kalia, kisha akaenda kamshtaki kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, tumekosana kimaneno, huyu bwana amenambia ni mimi, nenda ewe kijana cha mtu mweusi. Akamwambia mwichi, akaitwa Abi Dharr, Mwarabu asili. Mtume akamwajihi Abi Dharr akamwambia, a'ayyartahu bi ummihi, wankejeli mamake, wankashifu mamake, innaka mru'un fika jahilia, wewe Abi Dharr ni mtu mpaka leo una ujahili. Kama ingekuwa masala ni kunyongeshana tu na kudharauliana tu kwa sababu ya weupe na Uarabu, angemwambia siseme tena, lakini si vizuri, lugha nyepesi. Au angemwambia Bilali, nenda sasa. Kwa nini sasa ukiambiwa ni mtu mweusi tena hulia? Ina maana kimbali kama walikubali hili lililonenwa na huyu. Lakini Mtume alikuwa ni mtume mwadilifu wa maneno na vitendo. Akamwambia ayartahu bi ummihi, wankejeli mamake, nenda wewe ni mtu una ujahilia mpaka sasa. Hii ina maana mbele ya Mwenyezi Mungu hakuangaliwi hayo, mbele ya Mwenyezi Mungu huangaliwa matendo yako na istikama yako. Sasa kikundi katika wanaume twahara mafukara kama Bilali, Suhaib, Ammar ibn Yasir, hawa walikuwa ni kweli madhaifu. Qad i'tanaku lislam, ndipo ukaona hata kwenye tarehe ya kusilimu Ammar muliona jinsi vitabu vinavyozungumza jinsi alivyoteswa, kwa sababu alikuwa hana familia kundufu maskini, ni yeye na mamake na babake. Sasa akionwa nyonge, hata Abu Sufiani amri aliyoitoa ya wateswe, kwanza alisema madhaifu tu ndivyo walivyoshika mkono Muhammad, na kwa kuwa wao ndio walioishika dini, basi adhabu kali kwanza tutaianzisha kwa hawa wanyonge. Mwangalia Umari maskini alivyoteswa, kateswa na ile kwa kuwa hakuna wa kumuhami, hakuna wa kuingia kwenye chini ya himaya yake, hajaliwi, kauliwa babake, kauliwa mamake, na yeye anatazama, na yeye tahta aladhab, na yeye uko chini ya adhabu kali, mpaka adhabu kumghilibu, adhabu kuanzi. Sheikh, hata kama Umar Ammar hakupigwa, lakini lile la kuuliwa mamake, mama Sheikh, pap auliwe, kisha baba auliwe, yeye hata asifanywe lolote. Si mchezo Sheikh, ni subra za hali ya juu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa nguvu kwa imani yake kuhimili kuuliwa mamake na babake mbele ya macho yake, na yuko chini ya adhabu, mpaka alipoambiwa kufuru ili uokoke na adhabu. Temka kilima cha kukufuru, taja Hubal, Badala ya kumtaja Allah, Ammar akataja Hubal, akataja Hubal. Lakini angalia, kutaja Hubal kule kulikuwa akili ziko mupo jama, adhabu mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Mtume, sijui mimi nitainua vipi uso wangu mbele ya hadhara yako ya Rasulullah, ile kwa kuwa amemwamini na mimi nimetaja miungu yao. Kisha Ammar amwambia Mtume, lakini ilifikia hadi waliniulia mamangu na babangu mbele yangu ya Rasulullah. Mtume akampa bishara, akamwambiaje? Sabran ala Yasir fa inna ma'idakumul janna, subira enyi jamaa za Yasir, ahadi yenu nyinyi kuingia peponi. Kwa hivyo hii si dini mchezo, mtu kuishika kiholela holela ukawa kwenye kuishika kwako dini kiholela holela, taka kukalia watu kwenye dhitwa wewe tu na pepo nyumba yako. Angalia ni maneno. Tumefahamiana? Sasa Ammar alikuwa mnyonge, ndipo alipoamua kusilimu. Zuamau Quraish wakasema hivi, ayumkinu an yakuna dinu Muhammadin khaira wa yasbiquna ilayhi haula, hivi yamkinika kweli hii dini ya Muhammad iwe dini ya kheri kisha tuchanguliwe na hawa kina Ammar? Madharau hawa watu wana madharau jamani, binadamu ana madharau, na mwanadamu aweza kundharau mwanadamu mwenzake hata kuliko kundharau jibwa najisi, au sivyo? Haki ya Mungu. Mwanadamu aweza akamuonyesha madharau mwanadamu mwenzake, lakini mbwa najisi yeye hawezi kumuonyesha madharau kisampuli. Sasa kwenye hawa wanne ambao tumetaja ndiyo sababu ya kuteremka aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akahusisha kwenye hii aya 11 katika suratu Al-Ahqaf. Sasa mwanachuoni wa tafsiri sahibu Adwa'i al-Bayani fi tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'an au fi idahi al-Qur'ani bil-Qur'an, Ash-Shinqiti asema hiyo, wa annahum, na kwamba wao wapi? Sikia vizuri, humul ladhina lahum inda Allahi adhamatun wajahun, wao wanajiona kwamba wao mbele ya Allah ndio wenye utukufu na jaha. Jaha ncheo. Sasa wao wanajiona wao mbele ya Mwenyezi Mungu ndio wenye jaha na ndio wenye cheo. Sasa yoyote nyonge akiushika Uislamu, hata kama wao hawaushiki Uislamu, sisi ndio wenye utukufu na ndio wenye jaha mbele ya Mungu. Wanadai maneno haya, madharau. Mimi kwa haya sioni kuna tofauti mfano wao na Mayahudi. Mayahudi kwa kukeuka mpaka kwao wa fahari, na kwamba wao mwingine si lolote hata mbele ya Mungu, na hawafanyi lolote maudhi tu ya kumuudhi Mungu. Lakini angalia lugha yao, walitoa lugha kwa kuwa wao wakorofi, walisema nahnu sha'bullahi al-mukhtar, sisi ni shabi ya Mungu tuliochaguliwa. Nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi mvana va Mungu na vipenzi va Mungu. Mayahudi hao, sisi mvipenzi va Mungu na sisi mvana va Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alomuumba huyu Yahudi mwanadamu, na ajua namna kujibu mwanadamu. Aliamrishwa njumbe akamwambia, ikiwa hao husema wao ni sha'bullahi al-mukhtar au ni abnaullahi wa ahibbauhu, waliendelea kusema hata hiyo nyumba ya akhira ni yetu sisi, tukenda tutalipwa tutakavyo kulingamana na baba yetu vile atakavyotuenzi sisi kama wanawe. Basi walijibia wakaambia, qul in kanat lakumud darul akhiratu inda Allahi khalisatan min duni nnas fatamannau almauta in kuntum sadiqin. Mungu awambie hao, naona wamezidi nne. Sema kwambie, ikiwa hii nyumba ya akhira ni khalisa, ni yenu kuliko watu wengine, hakuna tatizo, tamanini kufa tu ikiwa kweli, kwa sababu pepo na moto huwezi kuipata bila barabara gani? Sasa Mungu akawapa challenges, kama ni yenu kweli, wengine hawana haki ya hii pepo, pepo ndenyu, sio wirathi wenu, sio?
Tamanini kufa tu ikiwa kweli. Na vitabu vinatuambia wakati huo ilikuwa ukitamani vikosi huwa viko chonjo zamani. Ile ati natamani kufa takwenda kuitukua pepo yangu. Jamaa hawa hakuna wasiwasi, ndio washughulikiwa kabisa, roho yatolewa. Mbona hawakutamani kufa? Walijua ya kuwa wakifa hawendi kurithi, hani propaganda zao tu, wenda kuingia katika darkul asfal minan nar. Kwa hivyo hayakutofautiana maneno ya kufari hawa kutofautiana na Mayahudi waliopita kujifakhiri kwa ule ubopari walokuwa nao na mali waliokuwa nao. Sasa Shinkiti kasema maneno haya, wastihqaqu sabaki likulli khairin lizamihim, na wao kuchangulia katika kila kheri katika makusudi, katika madai yao. Wajua jamani, tuipelekeni Qur'ani huko inapotoka, tuileteni huko, sio? Kwa sababu sina tutibu sisi Waislamu watukufu. Ana tafsiri wa nani Qur'an? Sina tafsiri wa sisi. Na hivi visa, hii sura ninayoitafsiri hivi sasa, mvisa vetu abadan, mvisa wa watu, lakini uhadithi wa nani? Sawa hapo, sio? Ili tusiwe na matata. Kuna watu ambao huwa na dhiki za kihasadi kwa kuchanguliwa kwa wema, lakini inatakiwa uwe na dhiki si za hasadi, za ghibta, za kutamani kuwa alivyo. Mwanielewa vizuri nafikiri. Kuna watu huwa na dhiki za kihasadi vya kuchanguliwa na wenzao kwenye mema ama wema, na inavyotakiwa usiwe na dhiki za hasadi ya mwenzako kukuchangulia kwa wema, kuwa na dhiki za wewe Mungu akufanye kama alivyo, ufanye afanyavyo, ama zaidi alivyo kumzidi afanyavyo. Qurani tukufu ndivyo inavyotueleza. Je, kwenye hilo sisi tuko kwenye na dhiki zako mwanacho, namuona mwenzangu fulani bwana atumikia sana misikiti na madrasa, basi nina dhiki za ruhu, namuomba Mungu nami anifanye kama alivyo, mfanye kama afanyavyo, ama ninzidi kuliko anavyofanya. Hii huitwa ghibta, hii ndiyo hasadi, hasadi yaipenda Mungu. Lakini dhiki hupati usingizi. Fulani una kibaskili ambacho hupicha kikimpasukia barabarani, una dhiki, una dhiki, una dhiki. Akipacha pikipiki utafanya? Akipacha Honda hutwaje gari utafanyaje? Ndio hali tulivyo sisi walimwengu sana. Kwa nini dhiki? Kwa kuchangulia kwa mwenzako. Wewe mwambie Mungu, mwenzako amechangulia, amekuchangulia kwa fadhila za Mungu, na fadhila za Mungu nyingi. Wasalullaha min fadli, na nyinyi muombeni Mungu nini? Fadhila zake. Lakini ikiwa hachunoki kwa Qur'ani kisampulio, Allahu Akbar, sijui tujitahidi kinamna gani tena katika kuweka mambo wazi kisampulio. Angalia, ni hasadi tu, michuki tu, hachosikizani tu, huchambui muelewe nani umuelewe nani, mara wapigwa vita, mara udhia, mara tahfashi, nini yote hayo si lolote, ni qalaq nafsia na ghilli na hiqd, zile ambazo Mungu asema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, na ile asema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Wallahi wakuomba kila saa, lakini imekuwa ni ghilli tu, chuki tu, hikdi tu. Nini yote hayo ni hasadan tu. Mwenzako mwambie mashallah, endelea, Mungu akubariki. Na mimi namuomba niombe na mimi atukundue kama alivyokukundua, ndivyo atakiwa. Ndivyo tukawa Waislamu hatusongi maisha, hatupigi hatua, kwa sababu hulana sisi kwa sisi, dhembe naset, hutindana tu. Mtu akikuangalia tu hiya kusha lako, manake akikuangalia hukuangalia kwa yote ndani na nje. Pengine nasallallahu sana, subhanallah, tusiharibu mambo, au sivyo jamani? Pengine wewe umepewa kitukutuku tu, Si chako kamwe, au sivyo? Lazima tunaeleza ni kukurubisha watu wafahamu. Umeazimwa kamweni, mtu pengine anambia shika tarazaki, kipachikanacho tu cha kuweza kujaza mafuta ili na kesho ukitumie, na utakachopacha basi utatukua kadhaa unibakishie nami kadhaa. Subutu utapacha usingizi wa khairi wewe? Kwa Waislamu khamsu salawati hupachi usingizi. Takasirikiwa na walo wako, una dhiki ule tukutuku nda tano na mmoja tu akuazima yetanenanda salala, Mungu tavashinda. Nifahamiana? Utoke maskini ya Mungu uenda kutarazaki kwa tuktuku ya kuazima, uenda ukangiane na trela, haiya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna tuktuku, hakuna mwanadamu. Si haki kuishi hivyo sisi, si haki kuishi hivyo. Hata mimi hapa mmiziane mate nianguke hapa hapa, si haki kuishi hivyo. Hamuna mashallah, huchio utungu tukija kwenye mada hizo, kwa sababu wakati mwingine hao hufanya kwamba kuwa mijichumidhimailo yetu, au sivyo? Au sivyo ustadhi? Ukamwona mtu mbekukasirikia, menuna, kuangalia nini, huchambui na waogopa kamwe pengine kumwambia unani wewe, pengine ntawili zake tu mbovu nini na suu dhann na dhana mbovu. Si haki kufanya hivyo. Tuombeaneni Mungu, kila mtu awe na nafasi kwa ruzuku alizopewa Mungu, ili tupate kuishi kwa salama. Shinkitu kisha endelea kusema hawa walosimama msimamo huo, anna Allaha akramahum fi dunya bil mali wal jahi, eti kwamba Mungu kawakirimu wao katika dunia kwa mali na jaha. Sikilizeni maneno mazuri sana. Kwa kuwa walikirimiwa kwa mali na jaha, basi vingine kwao si lolote si chochote. Wa anna ulaika alfuqara, na kwamba mafukara wale la mala lahum, havana mali wala jaha wala havana cheo. Ndivyo walomwandama Mtume. Dini hii ina kheri gani kuandamwa na wanyonge kisampulio? Wa anna dhalika tafdhila fi dunya, na kwamba tafdhili, kufadhiliwa huko katika dunia, yastalzimu tafdhila fil akhira, eti ndiyo yalazimisha mtu kufadhilishwa akhira. Mumenipata? Sasa vile walivyoona wamefadhiliwa duniani kwa mali na jaha, ndio waona ndivyo jinsi watakavyofadhiliwa kesho akhira. Lakini sikilizeni picha ya Qurani inayotupa kwenye hizi aya tukufu. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu kawauliza swala akasema hivi: ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Akauliza hilo swala. Hii ni aya 55 mpaka 56 katika Suratul Mu'minin. Asema wanadai ya kuwa kwa vile tunavowapa mali na watoto, lakini wenyewe asema wanadhani ya kuwa kwa vile tunavowapa mali na watoto, nusari'u lahu fil khairat, ndio tunawahimiza wao katika khairi. Vile mtu ameruzukiwa mali, watoto, basi ndio tunawahimiza katika khairi, kwa kuwa kila jambo la khairi nyinyi tu, hakuna wengine. Bal la yash'urun, bali hawajui maskini, bali hawatambui. Si kwa kuwa mali watoto uliopewa basi ndiko kuchangulia kwako kwa kila kitu, hamuchambui. Na ni Mungu ndivyo anavyosema hivi. Kisha akawatolea hikaya kwa kusema hivi, waqalu, wakaja wakasema. Lakini ieleweni hii picture, hizi aya jama, picture tunaoipata mpaka sasa katika toka tulipotafsiri na mifano yote, ni kwa kuwa hawa wamewafanya wanyonge si wastahiki kwenye kuchangulia kwa kheri. Kwa hivyo hili la Uislamu kwa kuwa limeshikwa na wanyonge halifai kuvanda Uislamu, na Muhammad hafai kuwa ni kweli, kwa kuwa supporters wake ni nani? Ni watu wanyonge, tena wengine wenye vishaa, wala hawakwenda kuwapima kuwa wana vishaa, ni hizo ghururi tu na hikidi na chuki. Ndiyo picha tunaipata sasa. Mungu atoa hikaya kwa kila upande. Waqalu, wakasema, kwa sababu hapa tayari nishakupa picha. Angalia hapa sema Asema ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Wanadhani kuwa kwa vile tunavyowapa mali na watoto ndiyo tunawahimiza kuwa watangulizi wa kila la kheri, basi hawatambui kutangulia kwa kila la kheri kwa yule ambaye Mungu atampa taufiki. Na kwenye kheri wengine wanaochangulia mara nyingi madhaifu Waislamu watukufu, na mambo makubwa mengine yanayofanywa, bali mengi hufanywa na wanyonge, na wewe utastaajabu sema lakini hili likafanywa na wanyonge. Ndivyo mambo yalivyo. Sasa angalia Mungu atole hikaya, waqalu, wakasema nahnu aktharu amwalan wa aulada, sisi tuna mali mengi na watoto mengi, sisi tuna watoto wengi na mali mengi. Wama nahnu bimuadhabin, wala sisi hatutakuwa ni wenye kuadhibishwa, sisi hatuwezi kuadhibishwa. Angalia mwanadamu kufika kiwango cha kuwa mali alonao na wana alonavo, basi pia itakuwa nkinga, Mungu hawezi kutuadhibu. 7:35. Na ni kweli, lakini angalia, kuna ile lete jawabu ni pankupe kikwetu, toa yako nkupe yangu, katika fikhi ya Mungu, si mimi. Angalia kila nao tafsiri, wakitoa neno zito sumu, Mungu hutoa neno kwa kuwakata sumu zao. Angalia hapo asema waqalu, wakasema nahnu aktharu amwalan wa aulada, sisi tuna mali mengi na watoto wengi. Wama nahnu bimuadhabina, sisi hatutaadhibishwa. La ilaha illa Allah. Sikia jawabu 7:37, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, hayakuwa mali yenu na watoto wenu ndio watakaokukaribisheni kwetu muwe karibu. Mali yenu na watoto wenu sio yatakaowakurubisheni nyinyi kwetu, enji nyinyi muwe karibu na nyinyi. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana, isipokuwa aloamini, wa amila salihan, akafanya na amali nzuri, faulaika lahum jazau dhifi bima amilu, hao watakuwa na malipo ziada kwa walioyatenda. Wahum fil ghurufati aminun, na wao katika maghorofa watakuwa wameaminika. Ona maneno sasa, kana kuambia kwamba zidini kufa kwa uhasidi. Kikwangu katika kuweka wazi zaidi ile nilivyobarikiwa kutumia mbinu za kumweleza mtu kihivi kimimi, ni kwa kuwa hapa kama Mungu atufundisha ya kwamba usiate kutenda ya kukutononoa na ya kukufanisha kwa sababu ya mahasidi, usiate. Nitarudia tena, kisha nitairudia hii aya, msiseme ni yangu na nami bahati hiyo sina. Nitarudia tena. Mwenyezi Mungu asema kuwajibu hawa makufara, makafiri wasema sisi tuna mali mengi na watoto wengi, kwa hivyo hatutaadhibishwa. Kwa hivyo ina maana mali yake mtu na wana wake, wana wake kikwetu si wanawake wasichana, sio lugha hiyo nayo inaudhia wakati mwingine, sawa sawa, sio mtu mali yake na watoto wake, sio kasema wanawake wengine na watoto wake wameona mpingamizi ya yeye kuadhibiwa. Nikasema Mungu akawajibu, wama amwalukum, hayakuwa mali yenu, wala auladukum, wala wana wenu, billati tukaribukum indana zulfa, kuwa ndio yatakaowakurubisheni nyinyi kwetu kwa ukuruba zaidi. Hamutapata ukuruba wangu Mungu kwa mali yenu na watoto wenu, illa man amana, isipokuwa aloamini, wa amila salihan, akafanya na amali nzuri, Faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao watakuwa na malipo ziada kwa walioyatenda. Wahum fil ghurufati aminun, na wao watakuwa wameaminika katika maghorofa. Ndio nikasema usiate kufanya la kukufanisha katika alivyokuruzuku Mungu kwa uchache alichokuruzuku, kwa kuogopa tafanyaje na hunenwa hivi, tafanyaje na matoa watu ni hivi, tafanyaje na watu wananielewa hivi. Haa, fanya, kwani dawa ya hasidi nkumfanyia litukialo. Ukitaka kufa kwa hasidi, koma, usifanye. Taandika na nsondo kikwetu, au taandika na bati. Eti hasidi akuone kwamba ndatilia mbali, basi potelea mbali, tukuani misikichi yenu hii, tukuani madrasa zenu hii. Kutakeswa kwa nsondo, hamuupachi huo nsondo, tutakasa. Kwa hivyo na mimi nawapa liwazo, una lolote wataka kulifanya katika mambo yako, bora liwe la mridhi Mola wako, ndugu yangu. Maadamu la mridhi Mola wako, lifanye. Na kila ukiona una uhasidi mwingi, ndio fanya, kwa sababu kwenye kufanya ndio utakacha wale mahasidi. Usipofanya utakuja hata kupacha lawama mbele za Mungu. Mungu akuulize, mbona uliata haya kufanya nani ya kheri ni yapendao, kwa sababu wa watu. Kwa hivyo twende kazi sasa. Mwasemaje hapo vongwana? Tayeb. Haya. Sasa narudia tena kuwapeleka kwenye aya nyingine ya kutafsiriana tu, tena taufiki ya kuelewa ni ya Mungu. Wamesema sisi tuna watoto wengi na mali mengi, kwa hivyo hatutaadhibishwa. Hatushajibu hapa. Sikiza jawabu nyingine, taja mmoja. Walid ibn al-Mughira alikuwa na watoto na alikuwa na mali. Mali alimpeleka kusimama msimamo huu kwa sababu Qur'ani haivundani, ilimpeleka simame msimamo. Kwa hivyo mimi sitaadhibiwa na kenda kwa Mungu takuwa na ziada kuliko nililonalo. Sasa sikiza Mwenyezi Mungu akasema hivi, amhusu Walid ibn al-Mughira, dharni, amwambia Mtume, dharni, niachie mimi huyo sasa, wa man khalaqtu wahida, peke yangu nilomuumba, sikushirikiana na mtu kumuumba yeye. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda, nikampa yeye mali mengi. Angalia yeye kwa uzuka wake na hawa wazuka wengine unena nahnu aktharu amwalan wa aulada, sisi tuna mali mengi. Ni yenu hayo mali? Mali ni ya nani? Sasa angalia wamesahau na Mungu amemweka kando. Akaambia dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda, nikampa mali mengi. Wabanina shuhuda, na wana mashahidi, wana wengi. Wamahattu lahu tamhida, nikankundulia na kunyoshea mambo, kunyoshea kwa raha zake. Thumma yatma'u, kisha anatamaa, an azida, kuwatanzidishia, kija kwangu tanzidishia kwa ukorofi aliofanya kuhusu dini yangu. Kala, sivyo. Innahu kana liayatina anida, hakika yeye alikuwa ni anidi, ni mpinzani wa aya zetu. Kwa hivyo hakuna cha mali. Saurhiquhu sa'ud. Na hawa alikuwa ni mali, na akatoa lugha ya kiburi, lakini Mungu kankomesha vipi? Kankomesha kinamna hii. Isitoshe Waislamu watukufu, katika Suratul Baqara, Suratul Qasas, mwisho mwisho, Qarun aliyoyapata yote asema haya nimepata kwa elimu nilionayo. Kumbe elimu pia nchwaki na elimu, elimu humfanya nchwave tajiri. Kungekuwa na raha, au sivyo? Kama elimu, kuwa na elimu ndiko kutajirika kwako, hakungebaki yoyote ambaye masikini katika walosoma elimu za kisekula na tulosoma elimu za Kiislamu. Mbona ugonga tava na muna mishahada mikubwa mikubwa? Sicho kiwango na mizani ya mtu kujipa mbele ya mizani Aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Qarun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukandindimiza yeye na nyumba yake na mimali yake katika nini? Katika ardhi hii. Katika Suratul Kahf, mmoja na yeye akaona nkushindwa, akasema wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, mali nilionao nilopata kwa wirathi, kirudi kwa Mola wangu tapata yalo mema na mazuri zaidi. Maana umefanya utakavyo duniani na kesho Mungu akufanyia atakavyo, kwa kuwa Mungu ndu wako, Mungu mwenenyu. Tumeelewana vizuri sana. Mungu ni Mungu. Tunavotafsiri na tunavoleta mahisabu sio mahisabu yalivyo. Waislamu watukufu, kumalizia malizia, hawa walowafanya jamaa wanyonge kwa sababu ya kuushika Uislamu ndio hawa walitoka Ashabul A'raf nilokusudia kuwazungumza kwa ufafanuzi. Hawa pia waelezwa kwamba watu mema na maovu yalikuwa sawa, lakini kisa chao tutakifanya kwa ufafanuzi. Hapa nafanya istishhadi tu. Mwenyezi Mungu kusema katika 48 mpaka 49 Araf, wanada ashabul Araf, na wakawaita watu wale walonyanyuliwa. Araf manake nkijabali, wako juu baina ya pepo na moto. Amali haziruhusu kuingia peponi na makosa pia hayawaruhusu kuingia. Kwa hivyo kati na kati ni haki wazungumze hao. Lakini hapa pa kutolea dalili asema watawaita ashabul araf, kuwaita watu ambao wao wanawajua kwa alama zao. Tunawajua wale ni fulani na fulani na fulani. Qalu, waseme ma aghna ankum jam'ukum, waseme kuwajibu haikuwafaeni nyinyi kujikusanya kwenu, wama kuntum tastakbiruna, na kiburi mulichokuwa nacho hakikuwafaa. Sikia maneno, ahaulai alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmati. Ahaulai, je hawa wanyonge madhaifu, je hawa alladhina aqsamtum, sio nyinyi ambao muliwaapia muliapa, la yanaluhumullahu min rahmati, kwamba kwa rehema za Mungu haziwezi kuwafikia kwa sababu nduni wanyonge. Sasa sikilizeni nawaonyesha, yageuzwa dira kuwaongewa wale wanyonge, na hawa wanatazama kwanza kuthibitishiwa ile statement yao, kisha Mungu kutoa uamuzi. Hawa wanyonge, sio nyinyi muloapa kuwa rehema za Mungu haziwezi kuwafikia. Haya wanyonge, udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun, haya ingieni peponi, hamuna hofu nyinyi wala hamutahuzunika. Musende na hesabu za Mungu kwa sababu ya ujauri wenu, wala tusiishini hivi namna tunavyoishi kujifanya hamnazo ati kwa kuwa mtu una hiki una hiki ama vyeo vyeo. Tuieleweni Qur'ani kwa itakiwavyo kuielewa, na tuishini kana wanadamu wafaao kuishi, na tupeaneni mikono ya kusapotiana kwenye jambo lolote. Mwenzako ukimuona huanguka kimaisha, muinue japokuwa wewe ni nyonge. Ndio Uislamu. Uislamu kuswali kwingi tu au Uislamu kufunga kwingi tu? Uislamu ni dini ambao ni shamil, ndiyo ibada. Alibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Uislamu ni jina lililokusanya kila lipendwalo na Mungu na kuridhika nalo. Mungu aridhika na swala tu na tarawehe, au sivyo? Mungu aridhika na kila jambo zuri. Kwa hivyo kila ambalo laingia katika ibada tulifanyeni, ndio maisha yetu atakuwa mazuri na tutaishi bila chuki. Sura ndizo zinazotuangazia. Baada ya hapo, sikiza, watatoa lugha sasa. Siwashaingizwa peponi Waislamu watukufu, waseme mabopari, waqalu, na waseme Swad 62, malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Kwa nini leo sisi hatuwaone wale watu ambao tulikuwa tukiwahesabu mvachu waovu, wale ambao tukiwafanya wanyonge waovu, mbona leo hatuwaoni? Ittakhadhnahum sikhriyan, kwa maana tulifanya makosa sisi kuwafanyia maskhara.
Amzaghat anhumul absar, ama haya macho amepofoka na wao wapo hatuwaoni tu kwa sababu ya matatizo. Ni kweli, kwa sababu ulompa mahisabu haingii peponi, kisha akawekwa ubavuni mwako, kisha Mungu akakwambia he, wewe ulisema huu haingii peponi kama kuwa peponi yako, basi haya muate mkono, naingia peponi, wewe ndio waingia motoni. Wasemaje? Macho hawa hapo hayapofuki na waona? Takuwa waona lakini huoni, macho meupe lakini huoni. Kwa sababu gani? Bada lakum min Allahi ma lam yakunu tahtasibun, yamewadhihirikia nyinyi kwa Mungu ambao hamukuyadhania. Wewe dhana yako ilikuwa ni mbali, na kwa Mungu yakadhihiri ambao ni mbali. Waislamu watukufu, kufikia hapa neno la mwisho, amma duauhum, ama madai yao, annama utu min almali, kwamba mali waliopewa, wal auladi wal jahi, na watoto na jaha, fi dunia, katika dunia, dalilun ni dalili, ala annahum sayu'tawna mithlahum fil akhirah, ni dalili ya kuwa watapawa mfano wao kesho akhira. Qala ta'ala, afaraaita alladhi kafara, umemuona ewe Muhammad, umemuona yule aliyokufuru, biayatina, kuzikufuru ishara zetu. Waqala, kisha akasema, la utayanna malan wa walada, tapewa mali hivyo hivyo, tapewa na watoto hivyo hivyo, na amekufuru ishara zetu. Mungu asema kwa kumuuliza swala la kustaajabu, atwala alghaiba, huyu amefahamu mambo ya ghaib, ameyafahamu mambo ya ghaib. Amittakhadha inda arrahmani ahda, ama ametukua ahadi kwa Rahmani. Mungu ndiye amempa ahadi kwamba fanya utakavyo kwa mali yako na ukija kwangu takupa ziada hayo. Kala, sivyo, ni ghururi za mwanadamu tu. Sanaktubu ma yaqulu, tutaandika yote aliyoyasema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, tutamkunjulia yeye muda wa adhabu. Wanarithuhu ma yaqulu, aliyoyasema yote tutarithi sisi. Wayatina farda, na atakuja kwetu akiwa peke yake. Waislamu watukufu, haifai kutakabbar kwa ulichoruzukiwa na Mungu. Ndivyo jinsi inavyotupa Suratul Ahqaf aya 11 mpaka aya ya 14. Akipenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, kesho ni wasia wa Mungu kuwahusia walimwengu kwa jumla na kwa watoto hasa, kuwatii wazee wawili. Kwenye uanzilishi wa aya wa wasaina linsana biwalidayhi husna ihsana, kwenye aya ya 15 ndio tutakaoishika kwetu, tukijua ya kwamba maana ya waswaina ni hakama amara qadha wasa, amehukumu akaamrisha kausia. Tutazunguka kwenye hii aya tuyaone makosa yetu yote tulofunga, isipokuwa alorehemewa na Mungu, mtu kwenye mamake na kwenye babake. Kwenye aya ya 15 Suratul Ahqaf, ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama una swala kwa tulioyazungumza kwenye aya hizi unaweza kuuliza mbili tatu. Naam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.